Wema Sepetu ameendelea kupongezwa kweli kweli kutokana pia na malezi ambayo anaishi na Lola ambaye ni mtoto wa Video Vixen Tunda pamoja na mpenzi wake ambaye anaitwa Whozu, ambapo Wema Sepetu jinsi ambavyo anaishi na Lola ambaye ni mtoto wa mpenzi wake. Sasa namzungumzia mtoto wa Whozu, imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kinawavutia watu wengi sana, na wengi wanapongeza kutokana pia na jinsi ambavyo pia wanaishi, na wengi wao pia wanasema vile ambavyo Wema anaishi na mtoto huyu pia ni moja kati ya kitu ambacho pia kimemuongezea furaha kubwa sana. So uwepo wa Lola ni moja kati ya kitu ambacho pia kimeongeza furaha kubwa sana kwenye maisha ya Wema Sepetu. Na ukiacha hilo pia wapo ambao wamezungumza kwamba Whozu hata ikitokea siku ameachana na Wema Sepetu basi asije akamwacha, yani siku akitokea ameachana na Wema Sepetu basi amwachie Lola. Yani Lola awe ni moja kati ya mtu ambaye pia Wema ataendelea kuwa na uhuru wa kuishi naye na kumchukua. So wamependa vile ambavyo pia Lola amemzoea Wema Sepetu, maana kuna clip hapo ikawa pia akawa anazungumza Lola kwamba mama alivyomwita mama, of course pia alivyomwita mama ni moja kati ya kitu ambacho pia kimekuja kuwa surprise watu wengi na kuwafurahisha watu wengi. Na alikuwa anaongea na mama yake akisema, mama, naomba niwekee katuni, nataka niwekee katuni hivyo, umeona eh? Lakini pia Wema Sepetu akawa ameposti kwenye peji yake vile ambavyo ana feel anapokuwa na Lola. Utakumbuka pia ametoka naye na kwenda kumpeleka sehemu ya kwenda kucheza watoto katika sikukuu hizi hapa za Christmas, and of course pia baada ya kumpeleka kule Wema Sepetu kuna kitu akawa amekiandika na kuonesha wazi na yeye pia anafurahia na anapenda hicho kitu tokea, anapenda hicho kitu ambacho pia kipo. Of course pia kupitia page hiyo hapo pia ya Wema Sepetu ya akaunti yake pale ya Instagram ameposti pia Lola akiwa anachezea maji. Of course pia kama ambavyo anaonekana hapa kwenye hii hapa clip, Lola akiwa na tabasamu la kutosha na kuonesha wazi kabisa pia amemzoea Wema Sepetu na hana shida yoyote na mama yake mdogo huyu hapa. Ameandika, our Christmas was painted like this. Hapo katikati kulikuwa na matukio mengi, ila haya ndo nilifanikiwa kuyachukua, maana Baby Lola mswiti ana heka heka nyingi tu, but had so much fun mpaka mwishoni kataka mwenyewe kurudi nyumbani. Love you baby Lola, mswiti wa mama Chimama. Umeona eh? Mswiti wa mama Chimama. Alafu pia akaweka na kopa kopa pale, love you so much. Of course pia akawa naye amemention hapo hapo pia akaunti yake ambayo anatumia She's Lola. Comment ya kwanza kabisa katika picha hii ni ya Whozu ambaye pia ni mpenzi wa Wema Sepetu. Yeye Whozu ameandika nawapenda sana. Alafu Wema Sepetu akaja akai reply akaandika sisi hapa tunakupenda daddy. Ushafahamu eh? Lakini pia kuna watu hapa pia wameendelea kusifia lakini pia kuna huyu anaitwa D Trip, yeye ameandika chukua mume wangu Wema nikuletee wanangu pia kama ni hivi. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Lenadi Masawe ameandika dada Wema, huyo mtoto anajifunza kuongea, jitahidi sana unapozungumza naye unyooshe maneno na yeye mwenyewe akikosea kuzungumza mrekebishe, la sivyo atafikisha miaka 7 atakuwa anazungumza hivyo hivyo, akimaanisha kwamba the way ambavyo pia Wema anazungumza naye na Wema anazungumza naye mpaka Kiingereza Lola, kutokana pia na umri wake, na kuna vitu pia anamwambia na Lola anavifuata. Kwa mfano kama anavyomwambia turn around, na Lola yeye mwenyewe pia naye anageuka, umeona eh? Lakini nimeona comment ya huyu anaitwa Homie anasema wherever I see this I bless the Tunda in Whozu. Jamani, kumbe kuna watoto wadogo na akili kubwa sana. Hatimaye furaha ya Wema imepatikana ambapo hata hakuna mtu aliyedhani. Wema ana ndugu wengi wa damu na wa kawaida, hakuna aliyewahi kumbariki namna hii. Tunda na familia yako yote mbarikiwe tu, mmefanya jambo kubwa sana kwa huyu dada. Umeona eh? Yaani kwamba Tunda amefanya kitu kikubwa kwa kumwachia Wema Sepetu mtoto na akae naye. Umeona eh? Afu Mwalimu Mzalendo ameandika Mungu wetu sote kupitia huyu mtoto na kuombea sana, Mungu akubariki, akupe nawe wako toka tumboni mwako. Mungu wetu ni mwaminifu sana, ipo siku yako. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye amemaliza. So ukiangalia hapa blessing mingi, wengi wanamwombea Wema Sepetu aweze kupata mtoto, lakini pia wapo ambao wanampongeza Tunda kwa ujasiri wake na kwa nafasi yake ambayo pia anaifanya kumwachia Wema Sepetu mtoto, kitu ambacho pia kwa mwingine ama kwa wengine pia wanasema ingekuwa ni ngumu na ni ngumu kuweza kutokea kitendo kama hicho hapo cha Wema Sepetu pia ambaye hana mtoto hata mmoja. Na of course pia amemchukua mwanaume ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, yani kwa maanisha Tunda. Sasa wengi wanamsifia Tunda kutokana pia na hiyo hatua kwamba amekuwa hana wivu, hana jealousy hata kidogo kwa Wema Sepetu, na ndio maana pia amemwachia mtoto na amemwacha pia mtoto aendelee kukaa naye. Moja kati ya jambo pia ambalo wengi wanaliongelea hapa ni kuhusiana pia na huruma ya Wema Sepetu, na ndio maana pia hata mtoto ameweza kumzoea vizuri kabisa, na mtoto pia ameweza kumzoea kwa haraka mpaka sasa hivi anamuita mama, na of course pia ni moja kati ya kitu ambacho kinamfanya hata Wema Sepetu na yeye anakuwa proud na huyu mtoto kwa sababu ya kile ambacho amefanyiwa. Utakumbuka Wema Sepetu hajawahi kuwa na mtoto hata mara moja tangu kuzaliwa kwake, na anafanya sana jitihada za kutafuta mtoto, na anajua kabisa, unajua kwamba mtu ili uweze kujiona kama umekamilika lazima pia uweze kuwa na watoto ama mtoto ambaye pia anatokea katika uzao wako. Ni moja kati ya jambo ambalo huwa linaongeza furaha sana na linaongeza pia faraja ya kutosha kabisa katika maisha ya wanadamu. Moja kati ya jambo pia ambalo kimsingi watu wanaliongelea kwa Wema Sepetu ni kuhusiana pia na hayo ambayo anayafanya kwa chali yake ama pia kwa huyu mtoto ambaye ni Lola. Na moja kati kimsingi wengine pia wanaongea kwamba angelikuwa ni mtu mwingine asingeweza kuwa karibu kabisa na Wema Sepetu. Hata ukitaka kuangalia comment za watu ambao pia wanaongea, kwa mfano kama G Macho naye anasema Mungu amjalie Wema Sepetu apate mtoto nitafurahi sana. Yani mpaka mtu mwingine wa kawaida anasema kwamba atafurahi. Umeona eh? Lakini pia huyu hapa anaitwa Evari anasema Mungu amesikia kilio cha Wema kweli, ukipewa kilemo napewa na mwendo. Nice Chimama. Umeona eh? Amemsifia pia ni kwamba Wema amekosa mtoto lakini pia amepata mtoto wa kumfariji na kumpa furaha. Lakini pia ukitaka kuangalia hapa comments za watu wengi ni kuhusiana pia na hicho ambacho Chimama ameendelea kukifanya, na ndio maana pia Chimama ameendelea kuwa na furaha sasa hivi tofauti na kipindi cha nyuma, licha ya kwamba pia sio mtoto wa kumzaa ye mwenyewe, lakini pia ameonekana wazi amekubaliana na hali na amekubali kile ambacho pia kimetokea kwenye maisha yake, na amekubali pia kuishi na mtoto huyu, na anaamini kabisa ipo siku itatokea na yeye atapata mtoto kama ambavyo pia wanawake wengine wana watoto. E bana, hilo ni kuhusiana pia na Chimama pamoja na Lola ambaye pia wameshibana sana. Ukitaka kuangalia hapa kuna upendo tu ambao umejengeka, ukiacha tu kwamba Wema yupo in love na Whozu ambaye ni baba mzazi wa Lola, ila tu ni ile kwamba Wema Sepetu imeonekana kabisa ameivana na Lola ambaye ni mtoto wa Whozu. By the way, sisi tutaendelea kuku update day after day. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujawahi kufanya hivyo, lakini pia usisahau kulike na kushare pamoja na kutuachia comment hapa hapa kwenye page yetu. Mimi naitwa Mshomari, hii inaitwa Marjo.